Ukisoma maandiko kwenye kile kitabu cha Yakobo, Yakobo ile sura ya kwanza, waraka kwa Yakobo sura ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza, utaona maandiko yakisema, sura ya kwanza mstari ule wa 5 nasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Mstari wa 6 anasema, ila na aombe kwa imani, pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Anasema mtu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote. Anasema kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Manake kwa lugha nyingine, mtu akipungukiwa na hekima asipoomba hapewi. Kwa kuna vitu ili upewe unahitaji kuomba. Kuomba. Ndio maana ukisoma kwenye ile Mathayo 7 ukianzia mstari wa 7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Tafuteni nanyi mtaona. Alafu anaendelea, kwa maana kila aombaye hupewa, na kila abishaye hufunguliwa, na kila atafutaye hupata. Kwa hiyo unaposoma namna hiyo unagundua Mungu anataka tuombe. Mwingine anaweza asinielewe hapo. Fungua kitabu cha Waebrania au turudi kwenye Yakobo kwanza. Yakobo hiyo hiyo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Neno la Mungu linasema, vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hamuombi. Alafu anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa ukiona haya maandiko utagundua aina mbili za watu hapa. Wako wasioomba kabisa kabisa, waombi, hawaombi. Na inawezekana hawaombi aidha kwa sababu hawajui umuhimu wa maombi, au hawaombi kwa sababu hata huko kuomba kwenyewe hawajui maana yake nini. Lakini kuna kundi la pili wanaoomba. Anasema nao wanaomba ila hawapati. Kinachowafanya wasipate ni kwa sababu kuomba kwao wanaomba vibaya. Nia inayowasukuma kuomba haijanyooka. Wanaomba ili wavitumie kwa tamaa zao. Kwa hiyo unapoomba lazima uwe na sababu kwa nini unaomba, na lazima ujue kwa nini uombe.
Mungu anajua tunayoyahitaji, sawa, lakini kwa nini anataka tuombe? Maombi ni mawasiliano. Maombi yanatuleta karibu na Mungu. Maombi yanatujengea ushirika na Mungu. Mungu ana shauku ya kuzungumza na sisi. Moja ya kitu ambacho kiliharibika pale Eden ni mahusiano ya kiushirika. Fellowship yetu na Mungu iliharibika. Ushirika wetu na Mungu uliharibiwa. Kwa hiyo kupitia Yesu Kristo tunapookolewa, Mungu angependa kuona tunakuwa na ushirika na yeye. Ndio maana fuatilia mtu yoyote anayeomba, haijalishi anaombea nini. Anaweza akawa anaombea kanisa lao, anaweza akawa anaombea familia, lakini moja ya kitu atakachofaidika nacho ni kuwa karibu zaidi na Mungu kwa kadri anavyoomba. Kwa sababu maombi yanajenga ushirika. Maombi yanajenga fellowship. Moja ya kitu atanufaika nacho ni kuwa na ushirika na Mungu. Na ndio maana maombi ni muhimu. Haijalishi unaombea kitu gani. Ndio maana saa nyingine kuna watu ukiwaambia tuombee nchi, anafikiri nchi inanihusu nini? Taifa linanihusu nini? Labda kama ningeambiwa kuombea familia yangu. Sikiliza, mtu anayejua siri ya maombi, haijalishi unaomba kwa ajili ya nini. Ndio maana kuna aina ya maombi unapoomba unaweza ukawa ujiombei wewe, lakini moja ya faida utakayokutana nayo ni uamsho. Maombi yana tabia ya kuamsha vitu vilivyotaka kufa ndani yako. Maombi yana tabia ya kuamsha vitu vilivyolala kwenye maisha yako. Ndio maana mtu anayeomba anapokea uhai wa kiroho maradufu. Maombi yanaleta ufunuo. Kanisa lisiloomba haliwezi kuwa na ufunuo. Maombi yanaleta ufunuo. Unaweza ukasoma Biblia vizuri, ukaenda Bible school ukasoma vizuri, ukapata maelezo ya Biblia, historia ya Biblia, ukasoma katika engo zote, lakini ukawa na ufunuo tunaoita general revelation, kwa sababu hii Biblia tayari ni revelation, ni ufunuo, lakini ufunuo unaoitwa general revelation. Hauwezi kuwa na specific revelation, hauwezi kuwa na genuine revelation, hauwezi kuwa na ufunuo maalum, hauwezi kuwa na ufunuo unaokulenga moja kwa moja. Utapata ile general revelation kwamba Mungu ni nani, Mungu amesema nini, ahadi zake ni zipi. Lakini ule ufunuo halisi lazima ujifunze kuomba. Lazima ujifunze kuomba, kwa sababu Roho Mtakatifu huwa analifanya neno linakuwa hai kupitia maombi. Na ndio maana na ye mwenyewe tunapoingia kwenye maombi, maana yake tunafungua mlango wa kushirikiana naye. Fuatilia, kanisa lilipojazwa Roho Mtakatifu ni pale lilipokubali kuomba. Fuatilia kutoka Matendo ya Mitume, utaona hata wale wanafunzi wa Yesu walipokaa pale siku ya Pentekoste wakajiliwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Sikiliza, utaona walikuwa wakiomba, wakimsifu Mungu na kuomba. Lakini ukienda sura ya 4 utaona baada ya kanisa wale watumishi wa Mungu mitume Petro na Yohana wamekutana na vitisho baada ya kumfanya muujiza kwenye sura ya 3 wa kitabu cha Matendo, muujiza wa yule ambaye alizaliwa tangu kuzaliwa akiwa kiwete. Maandiko yanasema ile sura ya 4 walikamatwa na kuwekwa ndani. Kwa nini? Kwa sababu wanatamka juu ya jina la Yesu na ishara kuu imetendeka.
Kwa hiyo wakawakamata wakawaweka ndani, na siku wanawatoa wakawapa vitisho kwamba wahakikishe hawafanyi kingine chochote kupitia jina la Yesu, hawahubiri kupitia jina la Yesu. Na walipotoka wakaenda kwa ndugu zao. Biblia inasema walipofika kwa ndugu zao wakazungumza nao, wakawaeleza kilichowatokea. Walipowaeleza, maandiko yanasema wale watu wakakusanyika wakamwomba Mungu kwa moyo mmoja. Walipomwomba Mungu na kwenye ajenda zao za maombi wakalisimamia neno, alafu wakapeleka hoja, wakamwambia Mungu iangalie matisho yao. Alafu maandiko yanasema walipomwambia Mungu iangalie matisho yao, pale mahali walipokuwa wanaomba pakajaa nguvu, pakatikisika, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kitu gani kilisababisha ujazo? Maombi. Kwa hiyo ukizuiliwa kuomba, unazuiliwa mambo matukufu ya Mungu aliyoyakusudia kwako. Maombi yamebeba siri kubwa. Na moja ya kitu adui asingependa nafikiri ni hicho, usiwe muombaji. Wale wanaofuatilia maandiko, ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 12, wakati kanisa linapita kwenye hali ngumu, kwenye ile sura ya 11 kanisa lilikuwa linapitia changamoto ya kiuchumi kwenye eneo la njaa. Kanisa lilikuwa linapita kwenye njaa nzito. Lakini kwenye Matendo sura ya 12, katikati ya mapito akainuka Herode. Herode akaja wakati kanisa linapitia shida ya njaa. Herode akainuka kuua watu wa kanisa. Adui hakunyamaza kimya, akainuka ili kuua watu wa kanisa, akamchinja Yakobo. Na alipoona Wayahudi wamelifurahia lile jambo, na ukisoma hiyo sura ya 12 mstari wa kwanza unasema panapo majira yale yale. Hayakuwa majira mazuri kwa kanisa. Anaposema majira yale yale, yalikuwa ni majira yaliyobeba kitu fulani ambacho ni kizito kwenye kanisa. Lilikuwa ni teso kwa kanisa. Majira yale yale yapi? Kanisa likiwa linapita kwenye njaa kule Jerusalem. Herode akainuka. Maandiko yanasema akamshika Yakobo. Alipomuua Yakobo, akaona jambo hili limewafurahisha Wayahudi, akamshika na Petro. Alipomshika Petro, bahati nzuri ilikuwa ni siku ya sikukuu, mikate isiyochachu. Biblia inasema akamfungia ndani, kwenye chumba cha ndani, gereza, akaweka askari wenye vikosi vinne vinne, vikosi vinne vya askari wanne wanne, akawaweka ili waweze kumlinda. Na akiwa kwenye chumba cha ndani akafungwa. Biblia inasema kanisa, napenda pale, Biblia inasema kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Soma maandiko, ule mstari wa 4, Matendo ya Mitume. Biblia inasema kanisa alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, mstari wa 4, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akilindwa gerezani, nalo kanisa. Petro analindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Petro analindwa gerezani, kanisa linaingia kumwomba Mungu kwa juhudi. Nisikilize mwalimu, unataka kuongea nini? Na kuonyesha nguvu ya maombi. Maombi yanaweza kuleta suluhisho mahali ambapo pameonekana ni impossible, haiwezekaniki tena. Mahali ambapo watu wamekata tamaa, Mahali ambapo watu wanatarajia mabaya, maombi yanaweza kugeuza mabaya yakawa mema. Mahali ambapo watu wanatarajia kuona kifo, maombi yanaweza kugeuza kifo na ukawa uzima. Mahali ambapo watu wanatarajia, inawezekana mpaka watumishi wanatarajia kwamba kwa unabii tuliompa huyu atakufa kesho. Kasome maandiko, Nabii Isaya alitumwa kwa Hezekia, akaenda kumwambia neno la Bwana ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako. Kwa nini? Kwa sababu muda wako wa kuishi umekwisha. Muda wako wa kuishi umekwisha. Huu ugonjwa ulionao hautapona, unaenda kufa. Hezekia akainua macho. Ni kweli aliyetumwa ni nabii na kila alichokuwa anakisema kinatokea, lakini Hezekia alijua siri ya maombi. Akasema safari hii wala simwambii nabii aniombee. Akageuza uso wake ukutani, akaanza kuomba mbele za Bwana akimwambia Mungu, kumbuka, kumbuka. Anamkumbusha Mungu, akamlilia Mungu aliye hai. Wakati nabii ametoa neno la unabii, anajua msiba upo hivi karibuni, huyu mtu hatatoboa, huyu mtu hataishi. Biblia inasema akiwa njiani anatembea, hakujua aliyepelekewa unabii mara hii sio mtu wa kawaida, ni mtu anayejua kumtafuta Mungu kwenye maombi. Akiwa njiani, Mungu yule yule akayasikia maombi ya Hezekia, akamwambia Isaya, sikiliza, rudi kwa yule jamaa. Alichokifanya sio cha kawaida, amebadilisha ule mpango. Alitakiwa afe na huo ugonjwa, lakini hata kufa. Kamwambie Bwana amesikia maombi yako, anakuongezea miaka ya kuishi. Maombi yanaweza kubadilisha majira na nyakati. Ndio maana ukisikia swala la kuomba usichukulie kawaida. Asikunyamazishe mtu kwenye maombi. Maombi ni kitu muhimu sana. Maombi ni kitu muhimu. Nilipokuambia leo tunaomba, nilikuwa namaanisha, na moja ya kitu unatakiwa kumlilia Mungu, Mungu nisaidie nijifunze kuomba, hata nikiwa peke yangu, hata nikiwa peke yangu nijifunze kuomba. Maombi ni muhimu sana, ni muhimu sana. Maombi ni muhimu. Maombi yanaweza kufungua milango iliyofungwa. Maombi ni ufunguo. Ndio maana Biblia inasema kwenye Yakobo ile sura ya 5, sura ya 5 mstari ukianzia ule wa 16. Nataka nikuonyeshe kitu. Maombi ni muhimu, watu wa Mungu. Maombi ni muhimu na kusisitizia uweze kuelewa. Unaweza ukachukulia hili jambo kawaida, lakini nakwambia usichukulie kawaida. Maombi hayajawahi kumdisappoint aliyejua kuomba, ambaye Mungu amempa neema ya kuomba sawasawa na mapenzi yake. Maombi ni muhimu. Angalia, ukisoma sura ya 16, sura ya 5 mstari wa 17, au tuanzie mstari wa 16b, anasema, tuanzie 16, anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa, na kuombeana mpate kuponywa, na kuombeana mpate kuponywa. Maana yake msipoombeana hamwezi kuponywa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Alafu anasema hivi, anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Akaomba, akaomba tena, akaomba, akaomba tena. Ukisoma haya maandiko utagundua yanazungumza juu ya nabii aliyeomba kufunga mvua miaka 3 na nusu. Mwalimu, unataka kuongea nini? Maombi ni ufunguo. Ndio maana ukiyatumia, unapojifunza juu ya maombi kama kwa muktadha wa kimamlaka, maombi ni ufunguo. Kwa muktadha wa mahusiano, maombi ni mawasiliano.
Kwa muktadha wa tunaita spiritual warfare, vita ya kiroho, maombi ni silaha. Unaona namna ambavyo maombi yanaweza kubadilika kutokana na muktadha husika. Wakati wewe unaomba namna hii, lakini kwenye ulimwengu wa roho yanatumika kama silaha, na ni silaha mbaya sana kwa adui. Kwa ukisoma utagundua kwamba Eliya kupitia maombi aliweza kuzuia mvua isinyeshe tena. Lakini kwenye yale maandiko ya Matendo 12, nilichokuwa najaribu kukwambia kwamba maombi yanaweza kuvuruga matarajio ya watu. Wakati wewe unaishi namna hii, kuna watu wanatarajia mambo kwenye maisha yako. Dhambi ilipoingia iliharibu moyo wa mwanadamu na ikamfanya mwanadamu awe na uwezo pia wa kushirikiana na mashetani, awe na uwezo wa kubeba chuki, awe na uwezo wa kubeba uadui ndani ya moyo wake, wa kutafuta kuharibu maisha ya mwanadamu mwenzake. Sasa wakati wewe unakuwa umetulia na una amani, lakini kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, wengine wanaweza wakatarajia mabaya kwenye maisha yako. Maombi wana uwezo wa kupindua hayo yote. Angalia Matendo ya Mitume 12. Angalia Matendo ya Mitume 12 mstari wa 9. Mstari wa 9. Angalia Matendo ya Mitume 12 mstari wa 9 hadi wa 10. Anasema akatoka nje akamfuata. Huyu ni Petro anatoka nje anamfuata malaika. Anasema wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Mstari wa 11. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herodi na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Nataka uone nini? Maana yake kuna namna taifa la Wayahudi lilikuwa linatazamia. Walikuwa wanatarajia Petro naye atauawa. Lakini mara hii hawakujua kwamba kanisa limechukua hatua ya kuomba kwa juhudi. Walifikiri kanisa bado limelala. Ndio maana kuna eneo ukilala kwenye maombi, adui ataendelea kucheza akifikiri wewe ni yule yule, anaharibu, anaharibu, anaharibu. Lakini saa ukiamka kwenye eneo la maombi, ukajifunza kuomba kwa bidii na kwa juhudi, kuna vitu vitafanyika kwenye maisha yako. Wewe mwenyewe utashuhudia, utasema ni kama vile ninaona maono. Maombi yanaweza kufanya vitu ambavyo ukikaa namna hii unasema ni kama maono. Ni kweli, ni kweli. Hivi ni kweli hili jambo limefunguka? Hivi ni kweli nimevuka hapa? Hivi ni kweli nimefanikiwa? Hivi ni kweli nimesimama? Hivi ni kweli wanangu wamevuka hapa? Hivi ni kweli familia imepona? Hivi ni kweli majeraha yameondoka moyoni mwangu? Hivi ni kweli hali hii imeniachia? Maombi yanaweza kufanya jambo ukaona kama vile unaona maono. Kanisa lilimuomba Mungu kwa juhudi, na maandiko yanasema wazi. Petro anasema baada ya fahamu zake kumrejea, akasema hakika Bwana amemtuma malaika kunitoa kwenye mkono wa Herode, kwenye mkono wa Herode. Sikiliza kwa makini, kwenye mkono wa Herode. Maana yake hatima ya maisha ya Petro pamoja na kwamba ni mtumishi wa Mungu, yalikuwa kwenye mkono wa Herode. Unaweza kufanyiwa kitu kwenye ulimwengu wa roho na watu wakashika baadhi ya vitu vya maisha yako kwenye mikono yao na wakasema sisi ndiyo ambao tumeshika hatima ya maisha yake, wakasema tumeshika hatima ya uzima wake, tumeshika. Sikiliza, kanisa lilipoomba Mungu kwa juhudi, Biblia inasema wazi, fahamu zikiwa zinamrejea Petro, anasema hakika Mungu amemtuma malaika anitoe kwenye mkono wa Herode, kwenye mkono wa Herode. Unaweza ukawa kanisani, unaweza ukawa umeokoka, lakini kuna vitu viko kwenye mikono ya adui zako, ya adui zako wameshika kwenye mikono yao. Maandiko yanasema Petro fahamu zilipomrejea, anasema Mungu amemtuma malaika anitoe kwenye mkono wa Herode. Na katika kutazamia kote kwa taifa la Israeli, maana yake walitarajia kuona Petro anauawa, lakini yale maombi ambayo kanisa la Mungu liliomba kwa juhudi likabadilisha matazamio yao. Yule aliyefikiri atakufa hakufa, na yule aliyepanga kumuua yeye ndiye aliyekufa. Kasome maandiko. Maandiko yanasema Herode hakuchukua muda. Siku moja amesimama anatoa hotuba namna hii, anatoa hotuba namna hii, watu wakamtukuza, wakasema hii ni sauti ya Mungu, wakamuinua juu. Biblia inasema chongo akaja akamdonoa. Ile ndiyo ilikuwa siku ya mwisho ya kufa huyu mtesaji wa kanisa na watumishi wa Mungu. Na ndiyo maana sikiliza, haijalishi mambo ni mabaya kiasi gani, jifunze siri hii, kuomba mbele za Mungu aliye hai. Yeye anaweza kuyatoa maisha yako yaliyo kwenye mikono ya adui. Anao uwezo huo. Na kueleza kwa hakika anao uwezo huo. Na kueleza kwa hakika anao uwezo huo. Na kueleza tena kwa ujasiri, anao uwezo huo. Anao uwezo huo. Anao uwezo huo. Na kueleza kwa ujasiri tena, anasema anao uwezo huo. Anao uwezo huo. Kabisa. Na hapa ndipo nilikuwa naenda ili ujue tunapoenda kuomba. Anao uwezo wa kukutoa kwenye mikono ya adui zako. Kabisa. Anao uwezo huo. Anao uwezo huo. Anao uwezo huo. Nasema tena anao uwezo huo. Nasema tena anao uwezo huo. Nasema tena anao uwezo huo. Mwalimu, kwa nini unaongea hivi? Kumbuka sasa tunapoenda kuomba. Somo tunalojifunza ni nguvu ya ufahamu, maarifa na hekima katika kulifunua kusudi la maisha kwako. Lakini cha msingi cha kufahamu, nilikupa sana kukueleza juu ya ufahamu na maarifa. Cha msingi cha kufahamu, kwa nini tunatakiwa kuombea fahamu zetu na kuombea fikra na kuombea maarifa? Kwa nini tunatakiwa kuomba? Sikiliza. Ukisoma kwenye maandiko Wakorinto wa pili ile sura ya 11. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Anasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyoofu na usafi kwa Kristo. Asije akawaharibu fikra zenu. Wakorinto wa pili hiyo sura ya 11. Angalia, fungua kitabu kitoka Wakorinto wa pili, fungua Biblia yako kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili. Waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili, mstari sura ya pili mstari wa 24 mpaka wa 26. Sikiliza. Anasema hivi: tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, Ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Sikiliza, aliyeshika ufahamu wako huyo ndiye utakayemtumikia. Aliyeshika ufahamu wako. Na ndio maana wale wanaoelewa saa nyingine unapowafundisha, nyakati tulizonazo, adui anatumia mafundisho. Kwa nini anatumia mafundisho? Kwa sababu mafundisho yanaweza kumbrainwash. Nikisema brainwash, namaanisha yanaweza kuondoa kila unachokijua alafu yakakuaminisha hiki ndio sahihi. Mafundisho. Sasa ili mtu akubrainwash, ili adui akubrainwash, aondoe uwezo wako wa kutumia akili yako, wa kutumia ubongo, anachofanya anaangalia kwanza vitu unavyovipenda, vitu ulivyo na maswali navyo ambavyo huna majibu. Kwa hiyo atakuja mtu atakuletea yale majibu ya maswali yako. Wakati anakuletea majibu ya maswali yako, mwanzoni kwenye majibu ya maswali yako kutakuwa na usahihi sana. Lakini baada ya kugundua kwamba umekuwa interested, unavutwa sana na yale majibu ya maswali yako, ndipo anakuwa na ruhusa sasa ya kufanya chochote kwenye ufahamu wako. Na ndio maana tunawafundisha watu, pamoja na kusikiliza mafundisho mbalimbali, hakikisha wewe unalo pia neno. Na saa nyingine watu tunawafundisha hata wanaoenda kusoma Bible school, hakikisha at least na wewe umesoma Biblia, ili hata ukikutana na mafundisho, maprofesa wametofautiana, utakapokutana nao unapojifunza, uwe na uwezo pia wa kuchanganua kwamba hii theolojia ninayopewa sasa ina muunganiko gani na general revelation. General revelation maana yake ni hii Biblia ambayo haijaongezewa utafiti. Ninaposema tafiti mbalimbali, kuna vitabu vya historia vinavyoelezea, kwa mfano vinavyoelezea size na ukubwa wa mji wa Korinto ulikuwaje, ulikuwa namna gani. Sasa ukiwasikiliza maprofesa tofauti tofauti, utakuja ukuta wanaweza wakawa wanaeleza kitu kinafanana, ila wametofautiana kwenye data. Sasa kama huna msingi wa neno na ukapata zile tafiti peke yake, utakuwa na uwezo wa kuelezea tafiti mbalimbali na survey, lakini huna uwezo wa kuliishi neno kwenye maisha yako. Kwa lugha nyingine, huna pumzi ya Mungu iliyo hai inayotokana na neno la Mungu kwenye maisha yako. Mnanielewa ninachosema? Bwana asifiwe. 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 Ukisoma ili andiko, wakati Paulo anamwandikia Timotheo, anamweleza hii ni miiko ya utumishi. Anasema tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole washindanao naye. Manake anamwonyesha kuna watu watakaoshindana na wewe kabisa, hawatakubaliana na wewe, hata ufanyeje hawatakubali. Anasema akiwaonya kwa upole washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli. Angalia mstari wa 26 naotaka ufahamu. Anasema wapate tena fahamu zao. Maana yake kuna mahali zilienda hizi. Wapate tena fahamu zao Na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Sasa sikiliza, maana yake kumbe unaweza ukawa na ufahamu, lakini adui akauteka ufahamu wako, akauteka. Na chochote kinachouteka ufahamu wako utakitumikia, utakiabudu. Anaweza akauteka ufahamu wako. Anasema wametekwa fahamu zao. Maana yake fahamu zinafanyika kuwa mateka. Kuna vitu unaweza ukawa unafanya, lakini kiukweli sio wewe. Ni kwa sababu fahamu zako zimetekwa. Na fahamu zikitekwa, maisha yako yametekwa. Kwa sababu utaagizwa, utapewa maagizo na amri na yule aliyeteka ufahamu wako. Na ndio maana angalia, watu wa Mungu wa kanda ya Ziwa, mnisikilize. Tunapoomba haya maombi, tunaomba maombi juu ya fahamu zetu, juu ya hekima, juu ya maarifa. Usiombe tu Mungu nipe, lakini kuna wengine mlikuwa na ufahamu mzuri mlipookoka, na ninyi mnajua. Ukikumbuka zile siku za mwanzo za wokovu wako, za kutembea na Mungu, ukitazama na sasa unagundua kuna vitu haviko sawa. Unasema, mwalimu, unajuaje? Angalia kwenye Wakorinto niliyokusomea. Anasema nachelea nisije nikawa nimejitabisha bure. Nachelea maana yake naogopa nisije nikawa nimejitabisha bure. Alafu anazungumza kitu pale. Anasema kwa sababu shetani namfahamu huwa anatumiaga hila, kama alivyoharibu fikra za Hawa, asije akaharibu fikra zenu. Asije akaharibu fikra zenu. Maana yake fikra, ufahamu unaweza kuharibiwa. Maana yake shetani anaweza kuharibu ufahamu wako. Na anatumia mitego kwenye vile unavyovipenda sana. Vile unavyovipenda. Kama binti anatamani kuolewa na hicho ndicho anachopenda sana, mtego wake utakuwa hapo. Unapenda zawadi, mtego wako utakuwa hapo. Fahamu zinaweza kutekwa, fahamu zinaweza kuharibiwa, fahamu zinaweza kuondolewa. Fahamu zinaweza kuondolewa, watu wa Mungu. Na ufahamu ukiondolewa, hata kama we ni mtumishi wa Mungu utafanya vituko. Kumbuka vitu vitatu. Fahamu zinaweza kuharibiwa kwa mujibu wa Korinto. Fahamu zinaweza kutekwa kwa mujibu wa Timotheo. Fahamu zinaweza kuondolewa. Na hapo ndio namalizia, tuende kwenye maombi. Fahamu zikiondolewa, maisha yako yameondolewa. Fahamu zikiondolewa, maisha yako yameondolewa. Na ndio maana angalia, mtu mwingine anakosa kibali kwenye mambo yake, sio kwa sababu alitakiwa kukosa kibali, kwa sababu hekima iliyokuwa inampa kibali haiko tena. Nimekuonyesha kwenye Yakobo 1:5, hekima inaweza kupungua. Hekima haiko tena. Lakini sio hivyo tu, mwingine kwa sababu fahamu zake zimetekwa, anafanya vitu visivyofaa kwenye jamii. Kwa hiyo kibali alichokuwa anakipata kutokana na matendo mema kimepotea. Lakini mtu ni yule yule. Kuna aina ya vibali vimebeba maisha ya watu. Kibali kikipotea na maisha yake yamepotea. Kuna vitu huku duniani ili uvifanye vinahitaji kibali. Hekima iliyokuwa inakupa kibali, fuatilia kilichompa kibali Sulemani, sio kwa sababu alikuwa na majeshi mazuri kuliko majeshi ya Daudi, lakini kilichompa kibali Sulemani alikuwa na hekima. Watu walikusanyana dunia nzima kwenda kuisikiliza hekima, na walipokuwa wanakusanyana, maandiko yanasema Walikuwa wanabeba na dhahabu, wanabeba na vitu vya thamani kumpelekea Suleiman. Kinachowakusanya ni kibali kilicholetwa na hekima. Na hekima. Na hekima. Na hekima. Na hekima. Wewe hujasoma sehemu nyingine, mwanamke ni kibali, si ndio? Mtu akipata mke amepata nini? Kibali. Lakini nazungumza mke wa namna gani? Mwenye nini? Mwenye hekima. Mwenye hekima. Anajua nini la kuongea na mumewe na lili hapana. Hekima inaweza ikakupa kibali kwa sababu inakujulisha nini cha kufanya na nini usifanye. Hekima. Kwa sasa hekima ikipungua, kwa sababu Yakobo anasema hekima inaweza kupungua. Hekima ikipungua, na vyote vilivyobebwa na hekima vinapungua. Vinapungua. Heshima uliyokuwa unapewa inapungua. Kibali ulichokuwa nacho kinapungua. Kwa nini? Hekima imepungua. Ndio maana anasema aombe, na aombe kwa imani. Sasa angalia, ufahamu unaweza kuhamishwa. Fungua Biblia yako Danieli. Fungua Biblia yako twende kuomba. Ufahamu unaweza kuhamishwa, na hapa ndipo tunaenda kuomba juu ya urejesho. Fahamu za watu hata kama zimekaa kwenye mikono ya adui, lazima zirejeshwe, na maisha yote yaliyobebwa. Na sio fahamu zako tu, kama una watoto unaomba mpaka familia. Hujawahi kuona kuna familia wote wanafanana kufikiri, kuwaza, yani wanafanana fanana tu, kuanzia kaka mkubwa mpaka aliyetoka kuzaliwa, akili zao ziko sawa. Hujawahi kuona? Yani wote akili zao zimeyumba. Kuanzia mtu kaka mkubwa, mtu mzima kabisa. Mwingine unakuta kaka mkubwa ana miaka 50, mwingine anafuata 45, mwingine sijui 42, mwingine mpaka ka mwisho, mpaka watoto waliowazaa kufikiri na kuwaza vinafanana. Jaribu kuwahoji uone, utasikia wanachoongea wote. Kaka mkubwa akisema sijui, anayefuata naye sijui, na mwingine naye sijui, na mwingine sijui, na mwingine, wote wanawaza sawa. Hakuna hata mwenye uafadhali. Wewe unafikiri ni hali ya kawaida? Wametekwa hawa. Familia nzima imepigwa fahamu zao. Hakuna anayewaza. Kuta familia nzima imepigwa, hakuna anayewaza kumcha Mungu. Hakuna anayewaza kiuchumi vizuri. Wote hali ni mbaya. Alafu unafikiri ni hali ya kawaida hiyo? Wametekwa. Wengine familia nzima unakuta ufahamu umehamishwa. Angalia, ukisoma kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 4, wewe utaandika mstari wa kwanza mpaka ule wa 37, lakini mimi nakusomea mistari michache. Naanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema, Mfalme Nebukadreza kwa watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wanaokaa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu. Mimi nimeona vema kutangaza habari za ishara na maajabu aliyonitendea Mungu aliye juu. Ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake yanaweza kama nini. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Kwa hiyo sura ni ushuhuda wa mfalme Nebukadreza. Wale mnaosoma Biblia, ni ushuhuda wake. Hasa anaanza kueleza namna ambavyo anasema, na alikuwa nimestarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi, nikaota ndoto. Amestarehe, amestawi kwenye kasili lake la kifalume, mtawala wa nchi huyu, mambo yanamwendea shwari, mji umejengwa, taifa limejengwa, amestarehe, akaota ndoto. Na ile ndoto aliota mti mkubwa sana ambao ndege walikuwa wanatua juu yake, wenye majani mazuri. Lakini unajua kilichotokea? Ule mti ukatolewa amri ukatwe, lakini shina lake libaki.
Na majani yake yasiwepo, ila shina tu ndio libaki, na hilo shina litafunikwa na umande. Sasa akaota hiyo ndoto ya ajabu sana na ikamfadhaisha. Sasa angalia, ukisoma ule mstari wa 16, anasikia ile sauti kwenye ndoto ikisema moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu, na apewe moyo wa nyama, nyakati saba zikapite juu yake. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi, na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa mtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Angalia mstari wa 28. Anasema hayo yote, usisahau hii mistari, moyo wake ubadilike, apewe moyo wa mnyama, aondolewe moyo wa binadamu. Usisahau mstari wa 28. Anasema hayo yote yakampata mfalme Nebukadreza. Mstari wa 29, baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu si Babeli mkubwa nilioujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Hata lile neno lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, e mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa mtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadreza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakuwa zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Angalia mstari wa 34. Huyu mtu amefukuzwa, hakuna alienda kumtoa na jeshi kuu, lakini kilichotengenezwa ni moyo wake tu kubadilishwa. Na kwenye moyo, mwalimu, moyo wake ulipobadilishwa ni kitu gani kilibadilika? Sio kwamba alifukuzwa ikulu na watu, ila yeye alikimbia ikulu. Sio kwamba utafukuzwa kwenye maisha ambayo Mungu alikukusudia na watu, baraka, ila wewe unaweza kuikimbia baraka yako. Unisikilize. Moyo wake ulipobadilishwa, nini kilikuwa kinabadilika? Angalia mstari wa 34. Hata mwisho wa siku hizo, maana yake miaka 7 ilipopita, anasema mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbingu. Aliinua macho yake kuelekea mbingu. Unasema maana yake nini? Akafanya ibada ya kumgeukia Mungu aliye hai. Sasa angalia, anasema nikainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu, sema fahamu zangu. Anasema fahamu zangu zikanirudia, maana yake zilihamishwa. Siku moyo unabadilishwa, kilichobadilishwa ni fahamu zake. Fahamu zake zikanirudia fahamu zangu, nikamuhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Anasema na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuzuia mkono wake, wala kumuuliza unafanya nini wewe. Basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Unataka uone hapa, fahamu ziliporudi, Zikarejesha na maisha yaliyokuwa yameondoka. Ndio maana anasema na enzi na fahari zikanirudia. Kwa hiyo kuna maisha hayawezi kuja kama fahamu zako zimeondolewa. Anasema ziliporudi na fahari zikanirudia, na enzi na mamlaka, na wale waliokuwa wamemkatia tamaa wakaja kumtafuta. Kinachowavuta ni nini? Fahamu zilizorudi. Unasema nimepoteza kibali, hakuna mtu anayenitafuta. Sikiliza, kuna vitu vikirudi watarudi wenyewe kukutafuta, kwa sababu hawatakutafuta wewe, wanatafuta kile kilichorudi kinawarejesha na wao. Ndio maana fahamu zikiondolewa na maisha yameondolewa. Alipokuwa anabadilishiwa moyo, fahamu zake pia zilibadilishwa, fahamu zake ziliondolewa. Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza mtu wa Mungu, adui anapambana sana na mioyo ya watu. Ndio maana wengine anatumia mpaka silaha za uchungu ndani yao. Kwa nini anatumia uchungu? Ili kuweza tu, lengo lake ni kuweza kufanya nini? Kuharibu mioyo yao au kubadilisha mioyo yao isiwe ile mioyo iliyojaa upendo na kumcha Mungu, badala yake ibebe kitu kingine. Sikiliza mtu wa Mungu, muda utoshi. Kamuone yule mchawi Ba Yesu, nabii wa uongo, alipokuwa anapambana na Sergio Paulo, wakati anapambana na wakina Paulo na Barnaba wameenda kumhubiria Injili, mtu mwenye akili anaitwa Sergio Paulo. Nini kilitokea? Kasome maandiko uone nini kilitokea kwenye ile sura ya 13, kasome nini kilitokea. Maandiko yanasema wazi, yanasema alikuwa anashindana ili apate kumtia moyo, moyo wa kuiacha ile imani, moyo wa kuiacha ile imani. Alikuwa anashindana nao wapi? Kuhamisha fahamu zake zisije zikalipokea neno, zisije zikalielewa neno. Huyu Ba Yesu, huyu mzee Simoni alikuwa nani? Alikuwa mchawi, anatumiwa na nani? Na shetani. Kuzuia nini? Kuzuia Sergio Paulo asije akaipokea imani. Anapambana naye wapi? Kwenye moyo. Anauzuia moyo wake, anazuia moyo wa Sergio Paulo, anapambana na fahamu zake kujaribu kuziondoa ili asipokee chochote cha Mungu. Kwa hiyo nataka kusema nini? Sikiliza, kwenye haya maisha adui anaweza kuweka kila aina ya mtego. Kama hata ziharibu fahamu zako, basi atahakikisha anaziondoa fahamu zako. Kimwili tunakuona ni mtu kama wengine, lakini kiroho fahamu zako hazipo. Na kama fahamu zako hazipo, maana yake umepoteza spiritual senses, fahamu za kiroho. Na kama umezipoteza, maisha yetu yanaanzia rohoni. Kwa vile vitu ambavyo Mungu alivikusudia vianzie rohoni viweze kuwa vya kwako, hautaweza kuvipata. Unaishia kusema Mungu ana upendeleo, Mungu anitazami. Sikiliza, Mungu anakutazama. Shida iko wapi? Fahamu zako zimehamishwa. Na jioni ya leo, iwe ni fahamu za familia au fahamu zako binafsi, na hata kama zilihama na baraka zako zilihama na vitu vyema, fahamu jioni ya leo popote zilipo, adui chochote alichofanya kwenye ufahamu wako hakitatakiwa kusimama tena kwenye maisha yako. Ndio sababu nilikwambia ukae masaa 12. Hatuji kushughulika na ajenda ya kawaida, hatushughuliki tu na ajenda ya upone ugonjwa, tunashughulika na ajenda ya maisha, mfumo kwenye maisha yako, kwamba yale yaliyozuiliwa kwenye maisha Bwana ayarejeshe, na ili ayarejeshe lazima fahamu zako zirejee. Kama unanielewa sema amen. Simama kwa miguu yako. Unapomwamini Mungu, unapoomba kwa imani, kuna vitu vinafanyika. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Mandarabashandarabakorabasi. Rimandarabasi. Usimwangalie mwingine, jiangalie wewe na familia yako. Tunaenda kushughulika na ishu nyeti. Na nakueleza hivi, wengine hawaelewi. Ningekupa maandiko mengi. Kajaribu kusoma kwenye kitabu cha Kutoka. Musa akiwa mlimani anaomba, wana wa Israeli huko wakabadilika, wakatengeneza ndama.
Akawa ndio Mungu wao. Walipotengeneza ile ndama na kuishughulikia na kuhangaika juu, Bwana asifiwe. Alipotengeneza ndama na kuhangaika, wakaanza kuisujudia na kuiabudu. Maandiko yanasema, kwa nini mmebadilishana wapigaji sasa? Mnanivuruga. Endelea. Walipotengeneza ndama na kuisujudia au kuiabudu, moja ya kitu ambacho kilitokea, Biblia inasema walijiharibu nafsi zao. Mungu anamwambia Musa kule mlimani, anasema wamejiharibu nafsi zao. Unasema moja ya kitu kiliharibika ni kipi mwalimu? Fahamu zao. Wakasahau Mungu ndiye aliyewatoa Misri. Wakaanza kusema hii ndiyo miungu yako e Israel iliyokutoa Misri. Ndio maana hata Musa alipojaribu kuwahubiria hawakutaka kusikiliza. Kwa nini? Fahamu zao ziliharibiwa na ile miungu, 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 na ile miungu. Ndio maana tunawafundisha watoto wa Mungu, ikiwa kweli umeokoka, usishiriki ibada za sanamu, usiabudu ibada za miungu na mizimu, kwa sababu zitaharibu ufahamu wako. Sadaka kwa ibada za miungu mingine. Moja ya eneo analoshambuliwa sana ni eneo la ufahamu wake. Eneo la ufahamu wake. Atakuwa anasoma maandiko ya kibibilia namna hii, lakini kwenye ufahamu wake hakuna nuru ya kuelewa kile anachokisoma, kwa sababu ufahamu wake unakuwa umepigwa. Kwa adui ana uwezo wa kuhamisha fahamu za mtu, lakini adui ana uwezo wa kuharibu, lakini adui pia ana uwezo wa kuteka au kuzifunga fahamu zako. Akikufunga unabaki yule yule wa maisha yale yale, hakuna kitu kipya kinaendelea. Kwa tunapoenda kuomba, nimekuelezea haya ili uone. Tunapoenda kuomba, tunaombea fahamu, tunaombea nafsi zetu, tunaomba hekima kwa Mungu. Ningekuwa kwenye darasa la hekima ningekueleza, kwa sababu unaweza ukawa unaomba Mungu, ninaomba unipe neema ya kumiliki mali, lakini kuna hekima ya kumiliki mali. Kwa sababu usipokuwa na ile hekima ya kumiliki mali, hata ukipata mali zinaweza kugeuka kuwa jaribu kwako na zikakutesa sana, ukawa mtumwa wa hizo mali. Ndio maana unakuta kuna watu wana fedha, lakini fedha zinawatumikisha badala ya fedha kuwatumikia, kwa sababu kuna wisdom ya kumiliki fedha. Mandarabasha. Nataka tuombe. Uko tayari kuomba? Nimekwambia maombi yanaweza kufanya kitu ukahisi kama unaona maono hivi, alafu kumbe ndio kimeshafanyika. Ndio kimeshafanyika. Maombi yanaweza kutenda kitu ukahisi kama vile unaona maono, lakini kumbe ndio kimefanyika. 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 Mandarabashandarabakorabasi. Kumbe ndio kimefanyika. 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 Mandarabashandarabakorabasaya. Nataka tukaombe. Nyanyua mikono yako juu. Kandarabashandarabakorabasaya. Na unapoomba, omba kwa bidii. Unajua wakati na kuzungumza haya maneno, Roho Mtakatifu ananionyesha maeneo mbalimbali. Wengine walitumiwa wajumbe, ambao wajumbe walitamka maneno, na lile neno lilipotua kwenye moyo wako likaingia kwenye ufahamu, likaleta kitu kigeni kwenye fahamu zako, na fahamu zako zikafanyika kuwa mateka kwa hilo neno. Mambo uliokuwa na ujasiri nayo hauna ujasiri nayo tena.
Kwa sababu kuna neno lilikuja, halikuwa neno la kawaida. Nyuma yake lilibeba roho, nyuma yake lilibeba nguvu ya adui ya kukuzofisha na kugeuza misimamo yako na fahamu zako ulizokuwa nazo. Nataka tukaombe mbele za Mungu. Mungu anaporejesha fahamu, arejeshe na maisha yako. Inua mikono yako juu, funika macho yako. Fuatana na mimi maombi haya kwa sauti kubwa. Hata wewe unayenifuatilia kwenye mtandao unaweza ukafuatana na sisi maombi haya. Mungu hana umbali. Mahali ulipo kwa imani inafanyika, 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 inafanyika. Unachohitaji ni kiu yako na imani yako kwa Bwana, kwamba Mungu, ninatamani kuona ukinirejeshea, ukiufungua ufahamu wangu sawa sawa na vile unavyotakiwa kuwa. Usilizike na kiwango cha ufahamu ulicho nacho. Mwambie Mungu, ninatamani kuona ukiufungua ufahamu wangu uwe kwenye viwango vipya vya ufahamu, viwango vipya, viwango vipya vya ufahamu. Mandarabashandarabakorabasaya rimandarabasaka yantarabakorabasi. Nyanyua mikono yako, fuatana nami maombi haya na kwa sauti. Natamani uombe kwa sauti na uombe kwa imani. Usihangaike na mwingine, usihangaike na mwenzako. Watakaohangaika naye ni wahudumu. Hata ukisikia mtu pepo zinalipuka, usihangaike naye. Wewe omba kwa imani, ang'ana na hali yako na hali ya familia yako, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ananikumbusha hapa kwamba siku ile Yesu alipofufuka kuna watu hawakutambua kuwa wamefufuka na akawa pamoja nao. Siku ile amebariki chakula akawapa, ndipo wakafunuliwa macho yao wakamtambua. Ukisoma lile andiko, maana yake wakapewa fahamu za kumjua baada ya kula chakula. Kama walikula chakula kilichobarikiwa, fahamu zao zikafunuliwa. Maana yake unaweza ukala chakula kilichotiwa giza na fahamu zako zikafungwa. Mandarabasha, mandarabasha. Fuatana na mimi maombi haya. Sema, e Mungu uliye hai. Paza sauti yako. Sema, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa jioni ya leo. Nimeinua mikono yangu, ishara ya kunyenyekea, ishara ya kusalenda mbele za uso wako, katika jina la Yesu. Wewe ndiwe Mungu wangu, sina Mungu mwingine isipokuwa wewe. Asante e Bwana kwa neno lako. Unayajua maisha yangu, unajua na namna ambayo nimekwama kwenye maisha yangu ya kiroho, ya kifamilia, kwenye maisha yangu ya kiuchumi. Baba, ninaomba rehema, ninatubu e Bwana katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe juu ya uzembe wowote nilioufanya. Inawezekana kabisa ulitaka nikae kwenye maombi, niombe kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia, ili nisije nikaangukia kwenye jaribu litakaloharibu fahamu zangu na maisha yangu. Lakini sikuomba, lakini sikuomba. Ninakuomba e Bwana, unirehemu jioni ya leo. Ninatubu e Bwana kwa ajili ya huo uzembe. Ninatubu e Bwana kwa kila vishawishi nilivyokubaliana navyo, ambavyo vingine vilitokana na dunia na vingine adui alivileta, nikakubaliana navyo, vikaharibu ufahamu wangu. Jioni ya leo nirehemu e Bwana katika damu ya Yesu. Ninaomba toba, ninatubu e Bwana katika damu ya Yesu kwa namna yoyote niliyopokea kitu chochote kilichotolewa sadaka kwa miungu mingine nikakipokea, Nikakitumia kikafungua mlango wa uharibifu kwenye maisha yangu. Jioni ya leo ninaomba toba, ninaomba toba, ninatubu e Bwana, ninatubu e Bwana katika damu ya Yesu, ninatubu e Bwana katika damu ya Yesu. Samehe uovu huo, samehe makosa hayo, samehe hiyo dhambi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna watu ambao uliponionya nisiwe karibu nao, mimi sikukusikiliza, ulinikosesha amani, ukanizuia nisiwe karibu nao, lakini sikukusikiliza, nikawa karibu nao, na adui amewatumia hao kupitia maneno yao yakashambulia ufahamu wangu. Jioni ya leo ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana kila uovu, kila dhambi niliyoifanya, iliyofanyika kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, ikafungua mlango wa adui kushambulia fahamu zangu. Jioni ya leo ninaomba toba, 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 ninaomba toba. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, ukarejeshe ufahamu wangu kwa damu ya Yesu. Fahamu zangu zilizoharibiwa, fahamu zangu zilizotekwa kwenye eneo lolote, fahamu zangu zilizotiwa giza, fahamu zangu zilizohamishwa kwenye moyo wangu, hata wakati mwingine nashindwa kuelewa kinachoendelea kwenye maisha yangu. Jioni ya leo, jioni ya leo, kupitia jina la Yesu, kupitia jina la Yesu, ninasimama mbele zako kama mwanao katika jina la Yesu. Kila ufahamu ulioibiwa, kila ufahamu uliotekwa, urejeshwe, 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 urejeshwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kila roho inayopambana na ufahamu, roho za miungu, roho za mashetani, jioni ya leo, achia, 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 achia roho za mashetani, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Basa, mwambie Bwana, rejesha maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu. Unamfungua. Mungu anaondoa huo mzigo. Mungu anaondoa. Yes, Mungu anaondoa. Risandarabakoro rimandarabasha rikandarabasa. Bwana anafanya kuwa mtumishi wake, ayafungue maisha yako kabisa. Mshukuru Mungu sasa.
Tuenende na amani ya Bwana. Tumeshaombewa. Mungu abariki. Karibuni kesho tunaendelea na ibada asubuhi, tunaendelea na maombi saa 8 tunaanza. Karibuni.
Alika mwingine, alika jirani yako, mwalike rafiki yako ili aweze kupata mafundisho sahihi ya neno la Mungu na maombi pia. Mungu akubariki sana.